Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na rehema na neema tele. Yesu,
Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema rehema tele, umejawa na neema na rehema tele.
na
Bwana.
Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na amani na furaha tele, umejawa na amani na furaha tele. Yesu,
Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema
na rehema tele. Baba, kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na furaha na amani mingi, umejawa na furaha na amani tele. Yesu,
Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Yesu.
Amueni yule mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia,
Amueni leo
mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio,
hakuna kama wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Mponyaji,
Kimbilio, hakuna kama wewe.
Yesu wangu unayebadili, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Daktari wa madaktari, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Unaokoa watu wako, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Wanemesha watu wako, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio,
Kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Unayetupa amani yako, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Uliyenipa furaha yako, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio, Baba yangu, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio,
Kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Mwenye amani, mwenye amani, wewe kimbilio, hakuna kama wewe. Kimbilio,
Kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu tena. Na ukiangalia masaa naona tumechelewa, ni tumkaribishe Pastor akaweze kuendelea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu tena.
Amen.
Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi leo hii naandamana. Amen. Leo hii naandamana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ni maandamano kwa hii kanisa leo. Basi afanye intercession leo, aanze kuintercede. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo simama hapa, intercede kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo aanze kuintercede. Kwani ataanza lini? Si kila kitu ni kwanza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uoga na vile vile maroho itajua ameyaogopa. Akae hapa aintercede, amalize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni kwenye ibada za Yesu Kristo. Ibada za leo ni siku ya 4, ibada za meza ya Bwana. Jamani, karibuni sana. Na leo hii aanze na asonge pale, nitamtoa hapo. Karibu sana, karibuni sana watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Karibuni kwa ibada za Yesu, ibada ya siku ya 4 ya meza ya Bwana. Tukaweze kusikia neno la Mungu na tukaweze kupata mwili na damu ya Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena.
Amen.
Watu wa Mungu, ni siku njema. Heri waliofika pahali hapa wakaweze kupata pumziko madhabahuni pa Mungu, wakaweze kupata uponyaji, wakaweze kupata amani ya Yesu Kristo madhabahuni pake.
Kama mimi jinsi nilipokuwa, nilikuwa mimi si mwema kamwe mbele za macho ya watu, mbele za macho ya Mungu. Akanichagua, akaniondolea dhambi. Nilikuwa mtenda dhambi mingi zisizofaa mbele ya Mungu, akaniondolea yote. Nilikuwa mtu mwenye alikuwa na magonjwa aina mingi sana, lakini Yesu aliniondolea yote. Nilikuwa ninaota na ndoto mbaya zaidi, lakini Yesu aliniondolea yote. Watu wa Mungu, wale hata mko njiani, fikeni pahali hapa mkakombolewe na Yesu, jinsi nilipokombolewa na Yesu. Yesu akuja kwa wale wema. Yesu alikufa msalabani kwa wale wenye dhambi, wale wasiofaa, wale wanaonekana machoni pa watu kuwa hawafai, walevi, wazinzi, wenye dhambi za aina yote. Hao ndio Yesu alisulubiwa. Yesu alikufa na akafufuka na akaja tena kwa ajili ya wenye dhambi, wale wasiofaa. Watu wa Mungu, wale mko njiani, wale mliofika hapa, mukaweze pata pumziko pahali hapa madhabahuni pa Mungu, madhabahuni ya Newlife Nairobi Altar, pahali Mungu alipo. Nimemuona huyu Yesu ameniponya magonjwa mengi. Nilikuwa mgonjwa miaka 22, ugonjwa wa ulcers. Nilikuwa siwezi kula chochote, sikuwa naweza kwenda kwa watu kwa kuwa singetamani hata kupewa chai, singeweza kunywa chai pahali nyumbani kwa mtu, kwa kuwa majani ilikuwa ni shida, maziwa ilikuwa ni shida kwangu. Lakini Yesu aliniondolea haya yote. Nilikuwa ile kitu ningeweza kukula, ningeweza kukula ugali na cabbage yenye haina nyanya. Ilikuwa ni aibu hata kwenda kwa mtu. Mtu anakuandalia hata kikombe cha chai na uwezi, anakuandalia hata kikombe cha kahawa, lakini hawezi kunywa kwa kuwa ni sumu kwa mwili wangu. Ilikuwa ni sumu kwa mwili wangu. Lakini hayo yote Mungu aliniondolea yote. Hapa madhabahuni hii nikakuwa huru, niko salama. Saa hizi ninaweza kula chochote nitakacho. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena.
Amen.
Maroho yalinitesa vyema, singekuwa ninaweza kulala hata kwa nyumba yangu. Lakini kwa sasa hivi nilipojua madhabahu haya, Mungu aliniondolea yote. Nilipokuwa nikiweza kupumzika masaa ya asubuhi, kitanda changu kilikuwa kiatikizwa. Watu hawangeweza kunielewa ningewaambia hivyo, lakini ni mimi niliyokuwa nateseka. Waume wa usiku walikuwa ni wangu. Niliwaona. Uko kwa nyumba yako, uko kwa kitanda chako, uko kwa bedroom, unaona mwanaume amefungua room yako na anaanika nguo kwa ukuta wa bedroom yako. Mateso niliyoyapitia, watu wa Mungu, najua wengi wenu munapitia mateso kama haya. Fikeni madhabahuni pa Mungu mkaweze kumuona Mungu jinsi nilipomuona Mungu. Nimemuona Mungu kweli madhabahuni haya. Kwa wakati mmoja mume wangu alikuwa anakufa. Madhabahu haya nilipoyajua kweli yalinitengeneza, yalinisaidia. Na nilikuwa na living water ya madhabahu haya. Sikujua nifanye nini, lakini nikakumbuka ninayo silaha. Silaha niliyokuwa nayo ilikuwa ni living water. Nilichukua ile living water nikamspray na akaweza kukua salama, hata hakuna hospitali tulienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Mungu, hata wale mko kwa YouTube, tafuta nafasi, fika madhabahuni pa Mungu upate haya niliyoyapata hapa. Mungu akuonekanie, Mungu akuondolee, akuondolee umasikini, akuondolee mateso ya ulimwengu, akaweze kukupa heshima, kwa kuwa wakati unaoteswa na maroho hauna heshima, hauwezi mwambia mtu unayoyapitia, kwa kuwa hata kweli mengine ni ya aibu, hayasemwi, Lakini hapa hii madhabahu ya Mungu yasemwa wazi, kwa kuwa watu wanadamu wanateseka huku nje, lakini hawaambiwi ukweli, na kila mmoja anaona ni siri yake na anateseka peke yake. Hapa madhabahuni pa Mungu, madhabahu ya Newlife Altar Nairobi, Kitengela, Korompoi, yasemwa wazi ya kuwa kwamba mimi nilikuwa nateswa na waume wa usiku, lakini hapa madhabahuni Mungu aliniondolea yote. Kwa wakati mmoja niliolewa na mfu. Sijui wewe unapitia nini kweli. Mfu ninayemjua vizuri sana, nikaona kwa ndoto nimefanya harusi na mfu. Wewe wateseka kiwango gani? Kama unateseka jinsi nilipokuwa nateseka, tafuta nafasi, fika madhabahuni pa Mungu ukaweze kuokolewa, ukaweze kuondolewa ndoto mbaya, mateso ya maroho. Niliishi maisha isiyopendeza hata mwanadamu. Mimi mwenyewe singeweza kuambia hata mume wangu ninachopitia, lakini nilipofika madhabahuni, pahali pa Mungu, pahali Mungu wapo, niliondolewa yote. Niliishi na nyoka. Ni kweli kwamba sikuwaiambia mume wangu kweli kulikuwa na nyoka, ilikuwa inanitesa. Nilikuwa nikienda kujilaza kwa kitanda changu, nyoka anaingia kwa bedsheets na ananiingia mwili. Nyoka mkubwa chatu ananiingia mwili. Ni nani ningeweza kuambia haya na hayakubali ama aseme nasema ukweli? Mateso ilikuwa ni yangu peke yangu, haikuwa yangu na mume wangu, haikuwa na yangu na mama yangu, haikuwa yangu na baba yangu, haikuwa yangu na mwanangu, haikuwa yangu na pasta wangu. Hii ilikuwa matesoni yangu peke yangu, niliyapitia mimi peke yangu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kufika kwa madhabahu haya niko huru. Ni ushuhuda tu wa Yesu ninayowaambia watu wa Mungu, mkajue Yesu alikuja kwa ajili ya wale si wema, kwa wachafu. Hao wachafu ndio Yesu anaokota na anatengeneza na anafanya, anaweka mazuri yake na anawatumia hao hao wadhaifu, hao hao waliokuwa wachafu. Baba Yesu awatengeneza jinsi alipokuwa aliniponitengeneza na akanifanya hivi. Kwa sasa hivi nasimama mbele ya watu natoa ushuhuda, siogopi chochote kusema nilichoteseka nacho. Leo nitawaambia kitu hamjaisikia, na sijaisikia hata mtu mmoja anasema kitu kama hii.
Amen.
Mimi niliteswa na maroho yanaitwa lesbians. Sijasikia mtu akisema kitu kama hiki. Nimeteseka na lesbianism. Ninalala na wake nisipokuwa wanajua kutoka wapi, wananitesa usiku kucha. Lakini siku ya leo nipo hapa nikiwaambia, kwa kuwa najua wengi kati wetu, wengi katikati yetu wanateseka jinsi nilipoteseka. Fikeni madhabahuni pa Mungu. Madhabahuni hapa kwa Mungu hakuna aibu. Tunasema yote, mwingine akaweze kusaidika, kwa kuwa inaponyamaziwa mwingine atajuaje kweli hii kitu iko kwa mtu mwingine? Hawezi jua kama yeye anafikiria mimi niko peke yangu, niko dunia yangu, na hii ni aibu, siwezi sema mbele za watu. Leo niko hapa nikiwaambia mnaoteseka kama mimi, fikeni madhabahuni pa Mungu mukaweze kusaidika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wengi wateseka zaidi na zaidi, na isemwe, fikeni museme, msaidie wengine. Jinsi mimi ninapoyasema wazi kuwa niliteswa na wake wa usiku, mimi ni mwanamke, sijaisikia mtu yeyote anasema kuhusu wanateswa na wake wa usiku. Wake kwa wanawake kwa wanawake wanatesa watu, maroho yanatesa watu. Watu wa Mungu, fikeni madhabahuni pa Yesu Kristo pahali alipo, mkombolewe jinsi nilipokombolewa. Asifiwe Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Asante sana.
Sasa tunaweza karibisha pastor Aweze tena kuendelea.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kila mmoja wetu ni tusimame tukaweze kuanza kwa maombi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Baba yangu uliye juu mbinguni, taja mbele zako masaa haya tukikuabudu, tukisema ni asante Baba yangu kwa wema na kwa ukuu wako Baba yangu, kwa kutuonekania Yesu wangu Baba, tukiomba msamaha wa dhambi Yesu wangu, tusamehe kwa chochote Yesu wangu tuliofika pahali hapa Baba, madhabahuni pako tunakuita masaa ya Yesu wangu Kristo, tukiomba Yesu wangu ukatusamehe, ukatuondolee chochote kisiokuwa cha kwako madhabahuni pako Yesu wangu Baba, kwa mamlaka ya madhabahu ya Yesu wangu. Yesu wangu, tuondolee roho ya uzinzi katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya madhabahu haya Kristo, ukatuondolee roho ya wizi katika jina la Yesu Kristo, ukituondolea Yesu wangu maroho za ulevi Yesu wangu, kwa mamlaka ya madhabahu ya Yesu, ukatuondolee maroho ya wazimu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahuni pako Baba, kwa mamlaka ya madhabahu ya Baba, tuondolee maroho ya aina yote Baba, magonjwa yote ya mauti katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya madhabahu ya Baba, tuondolee Yesu wangu Baba arthritis Yesu wangu, ukituondolea Yesu wangu kisukari, ukituondolea Yesu wangu wazimu, ukituondolea Yesu wangu meningitis, ukituondolea Yesu wangu Baba kila roho yoyote Baba yangu Yesu wangu Baba waliovunjika, kwa mamlaka ya madhabahu ya Yesu wangu, ukaunganisha mifupa pahali hapa Yesu wangu Baba yangu, ukawape Yesu wangu kipofu macho Baba yangu, wakaweze kuona Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ukawape viziwi Baba kusikia kwa mamlaka ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Sema nini Baba yangu, sema nini mbele zako Yesu. Yesu wangu nisiyefaa mbele zako, nikiomba msamaha Baba, nisamehe kwa yote Yesu wangu, nikiomba ongezeko Baba madhabahuni pako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe Baba yangu, tuondolee kila roho, kila roho isiyokuwa ya kwako Baba, roho inayotesa watu wako Baba, kwa mamlaka ya madhabahu haya, maroho za mito yeyusha Baba yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Maroho za bahari Yesu wangu, kwa mamlaka ya madhabahu haya, ondolea watu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Maroho za misitu, kwa mamlaka ya madhabahu haya, Kristo Yesu wangu, ondolea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Umuweza wa yote Yesu wangu, tuondolee yote yasiyokuwa ya kwako Yesu, uzinzi wote Baba yangu, ukiondolea watu wako Masaya, katika jina la Yesu Kristo. Ukimbilie wapi Baba yangu, ukimbilio letu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho Baba yangu, kwa mamlaka ya madhabahu haya, aliyekuwa Yesu wangu na kila mmoja aliye pahali hapa, Yesu wangu waondolee, yoyosha Yesu wangu kila roho katika jina la Yesu Kristo. O Mungu Baba yangu juu ya miungu Baba yangu, asante Baba yangu kwa uhai wako Yesu wangu, asante mfalme wa falme, uheshimishe watu wako Yesu, mamlaka ya madhabahu haya Kristo Yesu wangu, ukatuondolee aibu Baba yangu kwa familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tuheshimishe Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, ukituheshimisha Yesu wangu, Yesu wangu, watoto wetu ukiwaheshimisha Baba Yesu wangu, wakawache Yesu wangu chochote wanachokitenda kisiokuwa cha kwako Yesu. Ulevi Yesu wangu ondolea Baba yangu, familia zetu tuondolee, wana wetu Yesu wangu Baba waondolee Yesu wangu ulevi, uzinzi Yesu wangu Baba, usherati waondolee Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Iseme nini Yesu wangu, nitende nini Baba yangu, na kuabudu kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Umuweza wa yote Yesu wangu, ukifungua Yesu wangu Baba masikio yetu Yesu wangu ya kiroho tukasikia sauti ya kwako Baba katika jina la Yesu Kristo. Ukitupa Yesu wangu macho ya kiroho Baba Yesu wangu madhabahuni pako Yesu wangu, kulicho na chochote Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Baba yangu masaa ya madhabahuni pako, tunakuita Kristo. Shuka Yesu wangu Baba, tembelea kila mmoja Yesu, ukiyeyusha kila roho kwa mamlaka ya madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo.
Ukimbilio letu Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Maroho za nyoka Yesu wangu, watu wako Yesu wangu wanaota na nyoka Baba yangu, jinsi nilipokuwa naota na nyoka Baba yangu, yeyusha hiyo roho madhabahuni pako Yesu, kwa mamlaka ya madhabahu haya, safisha watu wako, waondolee ndoto mbaya, ndoto ya kuota na wafu katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya madhabahu haya, ukiwaondolea mauti katika jina la Yesu Kristo. Wape watu wako uhai katika jina la Yesu Kristo. Walemavu Yesu wangu, ukawaondolea ulemavu, ukiwapa uhai wako Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Useme nini Baba yangu mbele zako ni kuinama na kukuabudu Yesu wangu. Sina chochote cha kukupa Baba yangu ila ni kuabudu Yesu wangu kwa njia ya haki na ukweli. Asante Mtakatifu wa watakatifu, chini ya jua sijamuona mwingine kama wewe Yesu wangu anayepea watu wake uhai. Yesu wangu, asante kwa uhai wako Baba. Yesu wangu, asante kwa ulinzi wako Baba yangu. Yesu wangu Baba, kila mmoja aliyefika pahali hapa Yesu wangu, hata wale wako kwa YouTube wanaosikia Baba yangu, wote ukawape Yesu wangu Baba. Yesu wangu, tamanio ya moyo wao, ukiwaondolea machozi Yesu wangu, ukiwaondolea umasikini Baba, ukiwaondolea laana za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, ukiwaepusha Baba yangu na maroho zinazowalisha Yesu wangu chakula wanapolala Baba, waondolee Yesu Baba, kwa mamlaka ya madhabahu haya. Wewe umweza wa yote Yesu, kaa nasi Yesu wangu Baba, kaa nasi, usikatuache kwa chochote kile. Yesu wangu, ibada hii ni yako, ibada ya meza ya Bwana ni yako Yesu wangu, ukaifanye Yesu wangu ndani ya mtumishi wako Yesu wangu Pastor Damaris Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, kanene nasi Yesu wangu kupita kwake Baba yangu. Asante Mtakatifu wa watakatifu Yesu wangu, na kila roho asiyekuwa kwako Yesu wangu katika watu wako Baba Yesu, kwa mamlaka ya madhabahu haya ukayeyushe katika jina la Yesu Kristo. Yeyusha yote Baba yangu, watu wako Yesu wangu wakarudi makwao wakiwa salama katika jina la Yesu Kristo. Wanapopata damu na mwili wako Yesu wangu, wakawe Yesu wangu wazima tena, wakapone wote Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya madhabahu haya Yesu wangu, tuokoe Yesu wangu na maroho katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya maroho Yesu wangu, ukituondolea yote Yesu, ukituondolea aibu Baba yangu, ukituheshimisha madhabahuni pako Yesu wangu. Asante Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyefananisha, usiyelinganishwa. Asante Baba yangu kwa ajili Yesu wangu Baba, Yesu wangu wa maeneo haya ni yako, Mtakatifu wa watakatifu. Tawala Yesu wangu Baba, tawala maeneo haya Yesu wangu, ukiondoa yote Yesu kwa mamlaka yako Yesu wangu, madhabahuni pako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Tawala Yesu wangu maeneo haya Yesu wangu, utawale Yesu wangu, anga hii ni yako Yesu wangu, umtawala, tawala Baba yangu, tawala mfalme wa falme, anga zote Baba yangu ni zako Yesu wangu. Ukiondoa Yesu wangu, ukiyeyusha chochote kisiokuwa cha kwako Yesu wangu. Yesu wangu, tukawe salama Baba madhabahuni pako Yesu, amani ya kwako tukapate, hekima ya kwako Yesu wangu tukapate madhabahuni pako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Tuende wapi? Tukimbilie wapi Yesu wangu? Ni hapa madhabahuni pako Yesu wangu, panapo amani Yesu wangu. Unapoheshimisha watu wako Baba, tuheshimishe Yesu wangu kwa familia zetu Yesu wangu, kokote tuendako Baba, ukatuheshimishe katika jina la Yesu Kristo. O Mungu Yesu wangu usiyofananishwa, o Mungu Yesu wangu usiyelinganishwa. Asante Baba yangu hata kwa masaa ya Yesu wangu tunapoenda kusikia Yesu wangu neno la kwako Yesu wangu, na kafungue masikio yetu Yesu wangu, tukaweze Yesu wangu kuelewa kila mmoja mmoja. Tupe Yesu wangu Baba masikio ya kiroho Yesu wangu, tukaelewe chochote Yesu wangu. O mwalimu Yesu wangu, ukafundishe kupitia Yesu wangu kwa mtumishi wako Baba. Asante Kristo kwa yote Yesu wangu, nikiomba ongezeko Yesu wangu kwangu Baba yangu na kwa mtumishi wako Baba, na Yesu wangu madhabahuni pako Yesu wangu. Asante Kristo kwa kuwa wewe ni Mungu. Tawala Yesu wangu madhabahuni hapa Yesu wangu, tembea Yesu wangu, ukiondolea kila mtu matatizo yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni kimbilio. Tunapokukimbilia Yesu wangu, tuheshimishe wote. Asante Kristo kwa yote.
Nasi Yesu wangu, umtawala watawala, Yesu wangu Baba, uheshimishe madhabahuni pako. Asante Kristo, tunaomba Yesu wangu tukisema ni asante Yesu wangu kwa masaa inayobaki Yesu wangu, kwa neno lako Baba yangu Yesu wangu, tukaisikie na tukaielewe Kristo. Asante Baba yangu kwa wewe ni Mungu usiyefananisha na usiyelinganishwa. Baba yangu, umtawala tawala Yesu wangu kwa kila Yesu wangu, maisha ya kila mmoja pahali hapa Yesu wangu. Asante mtakatifu wa takatifu, kaa nasi Yesu wangu, usikaniwache kwa chochote kile. Asante Baba yangu, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba yangu nimesema, naomba na kusema ni asante. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Karibu Pastor. Pastor yuko.